Kwa majina naitwa Rose George Ngatigwa. Nimehitimu katika Chuo Kikuu cha Sokoine katika fani ya uhandisi na mimi ni mhandisi katika kilimo. Niko Mikese, najishughulisha na ufugaji na ulimaji. Kwenye samaki nafuga samaki aina ya sato. Wapo 22,000. Niliwaweka 22,000 mpaka sasa hivi watakuwa wamezidi kwa sababu wanazaliana. Wakati naanza niliwaweka samaki 22,000 aina ya sato ambao wameshafikisha miezi 6 kwa ajili ya kuuzwa. Lakini wapo waliozaliana. Kwa hiyo ukienda kwenye bwawa utakuta vifaranga viko vingi. Na ndio maana ninahitaji kuongeza bwawa lingine kwa ajili ya kuhamisha vifaranga. Kwa hiyo nilianza kufuga ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo hii time ya kuuza ni time ya pili ya kuuza. Kuna vitu vya kuzingatia wakati unataka kabla ya kufuga samaki. Lazima uangalie kipato chako unachotakiwa kuanzia nacho kufuga kinatosheleza. Usije ukaanza kwenye utengenezaji wa bwawa ukakwama hapo. Pili, eneo. Lazima uangalie eneo lako unalotaka kufuga samaki linakuruhusu ufugaji huo wa samaki. Tatu, lazima uangalie watu wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka, je, wanachukuliaje kile kitendo chako cha ufugaji wa samaki? Either kama hawakifurahii, lazima utapata shida kwenye ufugaji kwa sababu kuna mambo mengi kwenye ufugaji. Lazima uzingatie unataka kufuga idadi ya samaki kiasi gani. Unataka uanze na kiasi gani cha samaki. Hiyo ndio inatusaidia hata sisi mainjinia tunaokuja kukudesignia bwawa lako tuweze kukushauri kwamba tuna design bwawa la ukubwa kiasi fulani ili bwawa ndio linaweza likahandle samaki kiasi fulani. Kwa hiyo wanavyozidi kukua wanaongezeka. Kwa hiyo wanavyozidi kuongezeka lazima na sisi tukushauri bwawa lako ulitengeneze kwa ukubwa wa kiasi gani ili samaki waweze kupata nafasi nzuri na waweze kula na waweze kuvuta oksijeni yao nzuri na waweze kuwa na kilo nzuri tunazozihitaji sisi. Kwa samaki, kwa mimi hapa huwa nawalisha samaki mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi nawapa chakula, mchana nawapa chakula na jioni nawapa chakula. Na nilikuwa nafanya hivyo sana sana samaki wakiwa wadogo lazima huwe unawapa mara nyingi chakula ili waweze kukua compared na samaki wakiwa wakubwa. Samaki wakiwa wakubwa unawatafutia ratio yao ambayo unaweza ukawapa kwa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kwa hiyo pia ufugaji wa samaki, ndio maana at first nikasema kabisa lazima uzingatie kipato chako. Kwa mfano kama samaki hawa wanavunwa ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ukiweka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 unawavuna. Kwa hiyo lazima uwe na source of income ambayo inaweza ikawakuza wale samaki mpaka miezi 6 yote unapoweza kufanyaje kuwatoa. Ukiwachanganyia tu samaki, usipoweza kuwalisha vizuri samaki, usitegemee ukapata kilo unazozihitaji. Kwa mfano kama mimi nahitaji samaki wawili wanitengenezee kilo 1. Kwa hiyo lazima nizingatie chakula chao hasa ili waweze kuniletea kilo 1 kwa samaki wawili. Tuje kwenye swala la ubadilishaji wa maji. Kwa mimi kama unavyoona hapa shamba ninalima. Kwa hiyo maji yale ya samaki huwa yana mbolea. Kwa hiyo ninachokifanya huwa nabadilishaga mara mbili ndani ya wiki. Nayatoa maji, yale maji ninayotoa nayaleta shambani nayamwagilia kwenye mahindi. Kwa hiyo within 2 weeks nakuwa nimemwagilia mara mbili. Alafu pia naingiza maji. Kwa hiyo sijawahi kupata shida ya maji hapa shambani kwangu. Ninachokifanya tu, nikiona bwawa langu liko insufficient kwamba halijajaa, ninachoenda tu ninaenda kuomba wanifungulie maji ili maji yaingie bwawani. Kwa hiyo nikiwa katika siku ya kuhamisha kutoa maji nayapunguza, alafu siku yake nakuja nayajaza. Kwa hiyo asubuhi maji yanakuwa yamejaa. Na samaki kitu anachokipenda sana, wanapenda sana maji. Kwa sababu maji masafi ni furaha ya samaki. Kama sisi binadamu tunavyopenda kuchezea maji masafi, tunavyopenda kuoga kwenye maji masafi, ndio the same as samaki. Samaki wanapenda sana maji masafi. Kwa hiyo unavyo wabadilishia maji na wao wana sense. Kwa mimi huwa nabadilisha mara mbili ndani ya wiki. Kwa mtu ambaye maji kwako ni shida, kuyapata kwako ni shida, walau badilisha mara moja kwa wiki au mara moja within 2 weeks. Kwa wiki mbili, ndani ya wiki mbili badilisha mara moja. Kwa hiyo usiache kabisa samaki bila kuwabadilishia maji. Kwa wale wanaosema ndani ya miezi mitatu minne Inategemea sasa unabadilisha maji. Mimi kwa mfano labda nafuga samaki katika eneo ambalo napata maji kwa shida sana, yani kwa shida. Ninavyoongelea shida sana nahisi wote tunaelewana kwamba niko katika eneo ambalo lina shida ya maji. Kwa hiyo sina namna, wale samaki watakaa hawaharibiki, lakini usizidishe basi hata miezi 5, miezi 3, 4, it's fine, wabadilishie maji, lakini usizidishe zaidi ya hapo. Kwenye swala la management, samaki huwa mara nyingi hawauguagi. Kwa hiyo ukiona unafuga samaki na wanaugua, lazima kuwe kuna shida mahali, kwamba labda umewapa wali, umewapa hivi vyakula ambavyo sisi tunakula, makombo yakabaki ukawekea samaki. Samaki hapo ni lazima waugue, ni lazima. Nazingatia chakula chao, nazingatia mlo wao kwamba wanatakiwa wale chakula fulani, kwa hiyo ndio chakula ambacho ninawapa. Lakini ukienda nje ya utafiti unavyosema, nje ya akili yako mwenyewe kwamba ukaenda ukawapa vyakula vilivyobaki baki samaki wale, samaki lazima waugue na utateseka sana kwenye kuwa treat. Samaki wadogo wanatakiwa wasagiwe chakula chao kiwe kilaini sana ili waweze kukila kuliko samaki wakubwa. Samaki wakubwa wanatakiwa at least ukikisaga usikisage sana, chakula chao kiwe na ugumu fulani hivi na ukubwa kubwa fulani hivi ili waweze kula. Ni sasa na sisi binadamu, watoto na wakubwa. Watoto wanatakiwa wale chakula kile kilaini kidogo dogo. Sisi watu wazima ndio tunatakiwa tule vyakula vile, yani chakula tunaweza tukila. Ni sawa na samaki. Ukiwa unafuga samaki wakubwa na wadogo katika bwawa moja, hakikisha unavyowapa chakula, unawapa chakula kile kilaini ili wale watoto wadogo waweze kukifeed vizuri, na wewe unawapa chakula kile sasa kigumgumu ili wale samaki wakubwa waweze kukifeed vizuri. Samaki hawataki kuzidi bwawani. Na ndio maana sasa hivi niko katika mchakato wa kuongeza bwawa lingine kwa ajili ya kuondoa wale samaki wote wadogo na kuwahamishia kwenye bwawa kubwa ili wasiscramble kile chakula wakati wanakula, wasigombanie chakula wakati wanakula. Samaki wakubwa wapate chakula chake kinachostahili na samaki wadogo wapate chakula chake kinachostahili. Chakula cha samaki huwa ninachanganya unga wa muhogo, nachukua pumba, mashudu, dagaa au soya, huwa nachanganya pamoja. Alafu na visaga. Kwa hiyo na ule usagaji wake pia unazingatia na samaki wangu wako katika umri gani. Wale wadogo kabisa nitawasagia mara mbili, ikitokea katika unga unga kabisa ambao wakila hawapati shida. Naweza nikasaga kidogo, sio sana. Imradi wakila pia wafeel kwamba wanakula chakula, wajisikie kabisa wanakula chakula, sio wanakula unga. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo huwa nachanganyia pamoja na madini na vitamin. Kwa hiyo hivi madini na vitamin huwa navipata kwenye maduka ya wanaouzaga vyakula vya samaki. Kwa hiyo ndo napataga kule madini, mashudu pia nayapata kule. Kwa hiyo nikienda kununua huo mchanganyo wote, ndo napeleka mashineni kwa ajili ya kukobolewa, ndo nakuja kuwalisha samaki. Mimi kama kijana hapa nilipofikia nina uwezo pia wa kuwaajiri vijana wenzangu nao wakapata kipato angalau cha kuwasogeza kimaisha ili na wao waweze pia kusogea.